Toa wapi ukimwi? Juka niko nayo uko nayo.
Unataka kumbe si kazi unaendanga. Si kazi usiniongeleshe hivyo.
Ah, juka niko nayo uko nayo. Na ngoja.
Si kazi unaendanga. Si kazi unaendanga kila siku.
Sinaendanga kazi. Naendanga kazi but sasa
Unaenda kutafuta wanawake uniletee mimi ukimwi.
come on.
Hata sitaki mambo yako, nachukua simu yako iko na huko.
Tulia.
Unaenda yani.
Ah, no no no. Usikie huyu nyambu. Kwanza.
Niaje mzito? Wewe unakaa nikaa tunajuana pahali. Niaje, sina ubaya mimi si mimi sicheze man. Mambo man. Ile ya msingi your guy is familiar. So, did you go to same school? Ulikuwa Alliance? Ulikuwa Alliance.
Eh.
Basi na confuse, acha tu nikusumbue dakika moja na tumepita. Hata wewe unaweza sikia tu. Si kitu mbaya mazee. Mimi ni content creator.
Ah, ah.
Ni online content creator. Kama ukiwa fan wa TikTok ndio maana unaona hizi mic hapa hivi ni za content creator. Niko nao jamaa baka record sasa sitaki ikuwe prank ama nini.
Hadi nilikuwa nimekucheki.
Ikiwa prank singewaambia tungeficha kamera pahali.
Oh,
So mimi naomba tu subscription. Unajua mtu ameenda ameshinda, mtu anaibia watu. Na tunajaribu kuijenga mdogo mdogo. Na si vizuri by the fact that hata mnashtuka kuniona hivi inamaanisha bado sijafanya kazi, kila mtu anijue.
oh.
Tunataka tunajulikana by the time mkiwa huko mnajua tu ni mimi. Hamjaona sura kama hii hapa before?
Eh, sasa
Tafadhali mnijenge.
hadi umenishtua.
Hata wanataka kuwauliza pia wanijenge. Tafadhali mni subscribe tu tafadhali. Naomba tu hata saa hii saa hii, yani I'm offering from my heart, sina ubaya. Niaje mzito? Hata nyinyi mjenge tu tafadhali. Ni subscription naomba, sio mingi. Madam kuja tu sikize, hata mtujenge tu kwa subscription. Eh? Basi wewe tu subscribe saa hii. Hauna nini hapo? Tafuta Comrades Flavor. The only oh, ndio maana anatoroka toroka.
Eh,
Mami, Nairobi ni ndogo sana, ni sawa.
oh,
Lakini yeye anajua anajifanya tu, lakini ya tutakutana na hii hapa Kenya tu.
mm, mm.
Mbona hao watu wanatuogopa cameraman? Ama tunaibia watu bana?
Ah, ni ile design nimekuja, unajua sasa nimeshtuka tu.
Sasa yule madama anashtuka alafu anacheka cheka na mbele, nikasema kwani wanakoseanga watu?
Unaona?
Kwamba umeicheki?
Eh, nimeicheki.
Oh, sasa oh, mami umeisubscribe?
Eh.
Comrades.
Tafadhali hata mnaweza sema hi kwa mafans wetu tafadhali.
Eh, nimekucheki.
Najua mko na mabeshte, najua mko na enemy.
Hi.
Tafadhali waambie hata kitu. Si usemanga today ni Thursday.
Eh.
Every man who passes via this camera must give us advice of the week because I believe every man and every woman is wise in their own way.
Mm. Yeah.
Unaweza kosa advice ya kuadvise hata wasichana wadogo. Saizi unajua kazi hakuna,
Mm.
Mm.
uhalifu ndio hiyo, watu wanalala njaa.
Mm.
Si wapatie hata wa hope tu tafadhali. Mkubwa, unaenda interview nikikuona uko serious hivi,
Kuna kashughuli nilikuwa nimekwambia.
kuna deal imeivana hapa mbele, si ni kujoin bro, hata mimi hii deal ndio tunataka.
Eh. Eh, kuomoka ndio goal eh.
Kuomoka ndo goal.
Tafuta tafuta tuone ka
Hamwezi tudunga ka connections hivi tafadhali tu, tafadhali tu,
ndio hata kujaribu ndio kujaribu jaribu tu.
tafadhali tu, ni kutry try.
Mm. Ni kujaribu tuone hizi streets.
Ambia hata watu ka word tu. Mimi nasemanga tell someone. Unajua wa youth saizi watu wanapitia vitu mob sana.
Mm.
Mimi husemanga give people hope. Kama sisi we try to give people hope.
Mm.
That one single soul una change hapa nje matters a lot.
Yeah.
Ama ni kwa ubaya?
Bado kweli.
Mami, si uko na kawadi? Mimi naona hapa kuna shade tu vizuri. Tu wapatie hata kawadi tu. Unajua nimeona jamaa anataka kusweat na kusweat si nzuri saa hii na bado hajafika hiyo interview na tunamwombea. Mami, do you support your husband?
Eh, I'm sure.
Are you sure ama are you there for him?
Yes.
Ama are you housewife ama the supportive wife?
I'm the supportive wife.
Si unajua siku hizi Nairobi, one of the things zenye zina si kwa ubaya na ni ukweli, one of the things zinarudisha boys child chini and why most marriages don't work is because most of you nasikia mkikuwa na pesa mnaambia mama kaa kwa nyumba, mimi nitatafuta.
Eh, sasa kani mpoa anakaa tu kwa nyumba, lazima nitafute kama mwanaume. Unajua? Eh, hamwezi amka.
Shida ni ukimweka hivyo na siku moja ulemewe na maisha, nani atakusupport? Ama nasema kwa ubaya mami?
Najua.
Hapana, uko sawa.
Kwa unajua ukisema kae tu kwa nyumba, Na wewe unaweza msaidia.
Mm.
Mm.
Saizi ukileta hata kama ni 10 na ulete 10, si mnaweza fanya kitu?
Eh.
Mm.
Yeah.
Na sasa ukisema wewe unaleta 20 peke yako na wewe anakosa na hiyo 20 katike hivi, unaona hata zero kupata sana ni shida.
Yeah, inakuwa ngumu.
You believe in housewives?
Well, siwezi sema ati I believe in housewives fully, lakini najua sasa siwezi sema juu mtu wangu vile tuko na yeye, si ni watu tunajua kutafuta. Yeah, so I hustle here, she hustles over there. But mi nikiomoka fiti, mi naweza taka tu akae kwa nyumba. And see she's a queen.
Mbona akae kwa nyumba? Who told you queens wanakaa kwa nyumba?
Okay. Well,
Ungependa kukaa kwa nyumba akiomoka?
Hapana juu pia mimi nataka pesa yangu. Si kila time nitashinda nimemwitisha pesa. Mm.
but mi naona tukigrow pamoja itafika mahali mi siwezi taka kuwa na nani ama maid ama nini.
Sasa unataka bibi yako ndiye akuwe maid wako ama nini?
Hata kwa watu wangu wa engage na bibi yangu, mama yao. Eh.
Unataka tu bibi yako asifanye kazi ndio mnyanyase. Si ndio mami?
Ah, si hivyo, si hivyo.
Eh.
Si yeye pia anataka
Anaweza, yes, kazi anaweza fanya, but at least kukuwe na ye most of the times. So jua watu hiyo wana grow poa wakiwa na mama yao karibu, badala ya kuwa na stranger like nani me.
sasa na work jioni anakuja.
Yeah, hivyo inaweza work.
Ama ni aje mami?
Yes, una work. Si watoto utawapatana nao nyumbani.
Mbona huyu jamaa anataka tu kuwa housewife?
Yeah.
Ai, huyu. Ai, mi sitaki mambo ya housewife.
Unataka bana ukae na housewife ndio ukongewe na caretaker bana?
Ah, na mimi namwaminia. Caretaker hizi.
Ah, unajua wewe ukimweka hapa afanyi kazi.
Caretaker ataguza hadi.
Si caretaker ndiye anakuwa karibu.
Ai.
Wana bond na caretaker ama ni uongo?
Ukweli, tuna bond wote na watoto.
Saa hizi unajua dem akienda kazi anaelewa kwa nini, hata ukisema umechoka anaelewa kwa nini.
Mhm.
Mm.
Akiwa kwa nyumba kazi yake itakuwa tu kuwatch Afro cinema, kuwatch Aki na Ukwa. Then atakuwa anafikiria umesikia empty derby make loudest noise.
Loud noise.
Loudest noise.
Eh.
Because atafikiria hiyo ndo time mimi nimeona wasichana bro. Hiyo nakupatia advice, usiamue kumwacha.
Asiwezi mwacha.
Ukishamwacha, si kumwacha ati umeenda pahali. Ukishaomoka atuseme akuwe housewife,
Mm.
anaanza kufikiria vitu mingi. One, anasema umpatie attention why? Saizi tukupatie example. Tuseme unawaka Kangemi.
Mm.
Utoke Kangemi 5 hadi Tao, Tao, Thika Road hadi kwako.
Karudi. Eh.
Utarudi kitu saa 2 saa 3. Utakuwa umechoka hujachoka?
Eh, itadepend na uzito wa siku, but yes, nitakuwa nimechoka.
Kuchoka ni obvious, hata kukaa kwa gari
Eh.
Mm.
unachoka.
Eh.
Hiyo time hata kufanya shughuli zingine zinaweza kukulemea. Hizo conjugal rights pia zinataka power na zinataka energy.
Eh, nataka energy.
Yeye hajaenda, amekuwa kwa nyumba ameboeka. Amekuwa akiwatch soap opera.
Mm.
Sana kucompare na watu wa soap opera. Sana anaanza kukwambia you don't give me time, you don't give me attention.
Yeah.
Utapata time na attention saa ngapi hiyo time? Na pia tuseme mko na mtoi.
Eh,
Eh, Junior kadogo.
Sasa mko na mtoi, si anahitaji do?
mm.
Yeah.
Si anahitaji mahitaji?
Yeah.
Ukikaa kwa unataka tu badminton ndio uko best toka asubuhi hadi jioni, mtoto atakula.
Ah, hizi kuna.
Mimi nakwambia, but kama unataka kuwe queen sawa, utakuwa queen wa caretaker.
Eh?
Ndio na utamkumbuka.
Eh. Ah, caretaker hizi.
Mami, nimesema point ama sijasema?
Amina. Eh, lakini ni point.
Umesema. Hiyo ni point. Unataka mambo ya sitaki mambo ya stay at home mom mimi.
Eh, lakini story za kia.
Mm.
Kwa sababu watoto bado wanaleleka, kwani watoto wa watu.
Mm.
Mm.
Kwani wewe umeleleka na mamako kaa haendi kazi?
Ah, alikuwa anaenda.
Na umenyooka ama hujanyooka? Si bado uko vizuri?
Eh, bado niko vizuri.
Na shida iko wapi bwana?
Eh, like nilikuwa nasema kukua a housewife. Yes, sioni kaa ni kitu bigi, but akiwa kaa na work pia si kitu ngumu, si kitu mbaya.
Ngoja ngoja uongewe tu. Ndio utajua Nairobi.
Eh? Like umeget, sijui kama umepata hiyo part. Yani akuwe either way niko sawa nayo yani.
Siwezi pata hiyo part mimi.
Kama ana work na kuwe na time ya mtoi, si tuko na weekend.
Usikuwe sawa na housewife. It is alafu hii current world si wanaume peke yake wanafaa kuprovide.
Mm.
Yeah.
So ukiwa mgonjwa nani atakusaidia ukiwa housewife?
Mm. Jibu.
Mama.
Nakusaidia na pesa gani?
Anakusaidia na nini?
Si anakuwa minus, si nitakuwa na funds. Niko very sure nita hustle vizuri.
Na pesa gani?
Hiyo do my insurance money. Sasa siende anakuwa my next of kin. Eh, anakuja nani?
Uko na point but emergencies happen.
Eh.
Mm.
Mami, mtoto ni how old?
Ako 1 year sahi.
Kwani amekaa for how long?
Mm. 2 years.
Mliingia tu na ball boom. Hii ni ball ilikuja kimakosa ama mlipanga?
Mapema, mapema ndio best. Nataka tu grow wote.
Na ilikuja na ikikuja imekuja.
But everything is okay.
Everything is okay.
Is he a good dad?
Yeah, he is.
Caring?
Sana.
Do you want to be with him in the next world?
Yeah, I would.
You are allowed to say no because even God will understand. Maybe you want to test another flavor pia. Labda your next world ni mzungu.
Eh, yeah,
Ah, ako sawa. I will still choose him.
Ako sawa.
Eh.
What do you want for him to work on this year now that hata tujafika mid of this year? Unataka change nini sana sana?
Aendelee tu kuwa asichange, like aendelee tu kugrow, kukuwa the present dad na aendelee bado kujituma zaidi.
Wow. What do you want your lady to change this year?
Si hakuna kitu nataka change, but mi nataka tu tuongezeke, like we grow together.
Ni mtoto unataka ndio unazunguka na grow.
Yeah. Mtoi pia anaweza yeah. Mtu yoyote akigrow tu vizuri hivi, obviously tunaweza ongeza mwingine juu umenipea katoi kasupu, eh?
Unataka wangapi? Unataka wangapi? Mtoto ni wake ama ni wa jirani? Anaweza kuwa ulikuwa na handsome jirani, unadhani umepewa
Ah, huyo naye ako na masikio zangu, huyo ni wangu.
Ni wake.
ni wake.
Ni wake.
100. You know, most women lie. Kushua hata tukiangalia simu yako kila kitu ni clean. There is no one in that inbox trying to do the undoable.
Eh, kila kitu iko sawa. Ah, ah, hakuna.
Sema tu kweli nisikuaibishe.
Eh.
Ukweli.
Unajua huku kwa isho yetu tunaangalianga hadi simu, tunajuanga ni kina nani wako na uhakika kwa marriage.
Mm.
Hatutaki mtu ambie tu mmemarry na mnapimana tu ujinga.
Nah,
Is the kid his or not his?
the kid is his.
Mm.
Ni wake.
Do you have your phone here?
Yes, I have my phone.
Hold for me hivi. Hivyo tu. Mkubwa, kazi yangu ni kusaidia wanaume na wanawake kwa jumla.
Eh. Eh, kabisa kabisa.
Niweke password. Ukiwa na bibi mkora, mimi nitakwambia.
Yeah.
Nitakwambia ujipange because you are still young.
Mm.
Wanawake ni wengi. Si lazima ugongewe daily na unakaa tu.
Lakini huyu nimemwaminia. Chacha tu.
Kumwamini ni normal. Yeah. Hata mwenda wazimu aminia uenda wazimu wake. So acha nikuonyeshe. You are good good.
Yeah. Uko poa?
Mbona una tense man?
I'm good.
Uko fit?
Eh.
Utakuona kama hiyo koti utaendelea kuibeba ama unaiachia hapa. Si umeona yule msichana mwenzako ametoroka tu.
Mm.
Juu anajua ni kumoto. Hapa kama ile maji moto ya kutolea kuku manyoya ile ready tu.
Kutolea.
Hapo unanyolea unatoka ukiwa safi. Hata ukibrag sasa kusema huyu ndo mama, watu wanasema yenyewe ni mama.
Mm.
Lakini unaweza kuwa mtu anagawa bursaries hapa, unasema ni mama. Una tense.
Uko sawa?
Niko sawa.
Poa.
Na mbona umeweka WhatsApp lock kama au mcheat? Ni juu ya mtoto hapa. Acha nikutafutie uongo mnatumianga.
Ah,
Ah, ni privacy tu.
Una cheat nini?
umelock?
Una cheat. Hebu tuangalie una cheat nini yenye?
Nimelock.
Mm.
Sijali, ukisikia tu ring, red flag na kuambia.
Sawa, sawa, sawa.
Sikuwe na shaka. Una tense bro.
Mm.
Una tense.
Zi. Acha tungoje.
We have to, we have to. Nakwambia ngoja tu, ngoja tu. Naangalia words zangu.
Yeah.
Niweke tu simu juu ndio.
Oh.
Hey. Naangalia words zangu zenye. Mama nataka niangalie na wewe unisaidie kuangalia. Usiseme bana huyu jamaa ananiahidia hizi vitu aje.
Mm.
Kwa sasa kwa BNB.
BNB.
Unafanya kusalimia. Oh, honi haiko kama iko, acha nikusalimie hizo hizo ndio vitu naangaliaga. Honi haiko kama iko, smash haiko.
Aha. Aha. Smash iko.
So tuko BNB, no results one. Hujaitwa BNB bado? Ah, wanaume wakuiti kwa nini?
Eh.
Hawakupendi.
Ah, wanani.
Hamuna waambie unanyonyesha.
Eh, tunaambiwa unaoneka.
So ukiwa wataanza kukuita.
Mm. Eh.
Mambo? Mzee ako wapi? Eh? Ama tukupatie mmoja akuvunje roho kabisa. Mlete hivi tuangalie tu, tuchambue tu. Mlete tu sahi sahi tu, sitoki.
Eh. Watu wanakujua hizi maarea, si ndio?
Ona hata wanapendana kweli kweli man.
Fanyaje?
Kimi watu wakipendani na nibamba juu wanadanganyana.
Love wins, love wins. Love wins.
Hey. Ni sawa tu. Ilikuwa wapi yo? Wet, acha nitafute wet, beba mwet. Na napata tu. Saseni. Mko poa? In Kenya. Na mnaanzaje kupendana? Wewe una trust aje mtu hata mzazi alimuuza kwako?
Mungu ana
Hata mzazi amtrust.
eh, si mzazi alini trust. So aliweka trust yake.
Una trust mtoto wako na mtu? Huyo mtoto wako unaweza mtrust hata na jirani?
Hizi.
Zi, na wewe ona yeye hakutrustiwa akatumwa kwako. Wakacha shida zake zote uhandle. Sasa wewe ndio una hey, my friend.
Okay.
For now nashuku ni mtoto anafanya hujaanza kucheat. But you good, you good.
Eh, but yeah, thank you.
Yeah.
Bro, yako mimi sikusalimii. Siwezi ona tu ya mama ni kuache hivyo, hapana.
Sawa. Haya, haya, haya.
But good, keep up like that. I want to see in the next 10, 20 years, same girl, same character, same behavior. Now let us see the master here. Tuone if he's good ama na tukipata na cheat na kupatia boyfriend, sawa.
Ai, wapi?
Unapenda wanakaaje? Tall, dark and handsome. Short, brown and light skin.
Sema tu kaa mimi. Napenda mtu kaa mimi.
Yako mlisha fall in love. Labda unajua mtu ana fall in love na mtapendangi.
Mm.
Mm.
Zile test zako za soap operas unajua ni ngumu uzipate kwa ground, si ni kweli?
Like.
Ni ukweli.
Mm.
Hata wewe ungepatiwa choice hii ni wazungu tu unataka.
Ah.
Mm.
Lakini huwezi ambia mama hivyo, lakini sawa.
Eh, siwezi mwambia. Pia nilimchagua yeye. So
Ni situation, ni situation bro, situation.
ati situation. Ai.
Naongea ukweli ni situation.
Sasi.
Unajua saa zingine unaweza kuwa unatembea huku solo upate tu dem ametulia pahali, kibahati mbaya ama mzuri ujoke na vibe.
Sasa ai.
Hata dry spell pia inaweza fanya upate mtu.
Yeah. Yeah, wanasemanga ati last. Mi
Then iende love.
huoni vile ana smile.
Nisifai kuona bibi yako wewe.
Eh?
Lakini sitaki mnione ati bro unaona bibi yangu kama nani.
Sawa. Mm. Sawa.
Mpe lazima tukutumie tu honi. Honi haiko.
Mm.
Come. Braja come ndani usijali. BNB.
Mm. Bien.
Kuna BNB. Your BNB verification code is 3350. Don't share this code with anyone. Our employees will never ask for the code. Hiyo siku ulilala BNB ukifanya nini bro?
Ilikuwa lini? Ilikuwa birthday yangu. Na hiyo day alikuwa ameenda kwa saa BNB na hatuwezi fanya sherehe hapo kwa nyumba.
Anajua hivyo.
Hiyo nyumba iko space yake haiwezi accommodate watu wengi na plus hatungeenda hata iko
So ukachukua BNB. Ulikuwa wewe alile akulala kwa nyumba.
Hapana.
sikukuambia.
Eh, mbona uende kwa BNB na ulikuwa home peke yako?
Sina nikuambia. Nikiwa na kina Pato, kwa mabeshte zangu.
Mimi hukuniambia anything.
Bwana.
Ai.
Bwana bro, wewe ulishachukua na BNB.
Ai,
Sasa tuende pregnant.
ilikuwa ito hiyo once tu.
Pregnant haiko. Tutafute P2.
Eh.
Kwa hiyo kuna mtu shaimezesha P2 kwanza.
Zi.
BNB ulishatukoroga Kiswahili.
Haya. Eh, BNB ni hiyo moja.
P2, P2 sasa.
Mami kamka. Tulia hapo, hapana tulia.
Ai, rada.
Tulia, hatukimbii, siwezi toroka na bibi. Siwezi toroka na bibi. Si mimi nataka pia ni explain ulilala wapi na Pitu. Ama hapa inasoma nini?
Kwanza kwani kuna mahali ime
Ah, si utulie na huko kwanza.
Tulie.
Tulie na huko kwanza.
Okay, alishai kukupatia Pitu.
Hapana.
Asante. Sikuje basi tu handle ipi. Si BNB ametukoroga birthday yenyewe kujua.
Eh, mm.
Sasa Pitu pia sijui ni birthday ama. Hebu soma hapa.
Ulisahau kunipatia P2. Uliziweka wapi? Nizimeze.
nini? Rada.
So, ngoja, hebu simama huko kwanza.
Ah, kwani kuna mali ama maybe hata ni
Mwambie asimame huko.
Simama, simama hapo kwanza.
maera za
Eh, simama hapo kwanza.
Sizo era ndio tunaangalia. Labda hata ni fertilizer.
Simama tu hapo.
sikumbuki nikimention kitu.
Kuna mtu anaitwa Nyambo. Nimefika Tea Room na kuja in 3 minutes sawa. 12 January utaniletea pads please sawa. Then napelekana pads.
Pad.
17 January ulisahau kunipatia P2, uliziweka wapi nizimeze? Ati oh fuck, ingia kwa room yangu. Uchukue jeans ya black kwa laundry basket, hapo iko kwa mfuko. Ati nimeiona thanks. 26th nilifika poa thanks. Wakinipatia break nitakaa. Jamaa akasema utanishoto. 24th February ati Aki Deno umenimess sana. Imagine umenipatia AIDS and I told you very well tutumie protection. Sijui hata nitaanzaje. Niko so stress, nimepima hadi mara tatu na kuconfirm. Ama nililaaniwa haki. Jamaa akasema sio mimi, mimi sina AIDS. Maybe ulilala na mtu hapo Thika na vile AIDS ni mingi huko. Hebu usini text hizo ujinga. Ati Deno, yani unaniruka saizi after ulinidanganya na bado nilinyamaza. Enyewe mimi Nyambu ni mjinga. Ni sawa tu Deno, na kuachia Mungu, endelea tu hivyo.
Ai, nini?
Ati bana, shida yako wewe jipange.
Nini hapo? Si nadhani mtaangalia tu.
Ama sawa sawa.
Mara mingi.
Deno.
Marada ni gani? Mumekaa sana huko bana.
Deno, ngoja.
Ama kuna
Huu ni nyambu mgani?
Nyambu.
Huu ni nyambu mgani?
Sasa Nyambu, ukiuliza Nyambu unasema Nyambu aje?
Huu ni nyambu wangapi tumeinteract na hao wenye unajua?
Si Nyambu ni
Huyu si kazini yangu nyambu.
mgani? Nani kuzo yako mgani Nyambu? Nyambu aje?
Hujui kitu iko kwa simu yako?
Najua, lakini sasa wewe unaniuliza, wewe umependuka tu hivi unarudi unauliza ati Nyambu, Nyambu, Nyambu amefanya nini?
Tulia. Yaani nikaleta mtoto. Simama huko kwanza.
Umeniuliza story ya Nyambu.
Simama hapo kwanza.
Sawa.
Yaani ninatoa mtoto nyumbani, nimlete nikamtafutie kazi, alafu hivi ndo unafanya.
Fanya aje?
Huyu ni nyambu.
Nani?
Anatoa wapi nguvu? Mpaka unamwambia aende room yetu.
Nini?
Achukue vitu akameze.
Pitu ilikuwa inafanya nini kwa room yetu? Nilimwambia lini?
Si ndio hii messages? Si ndio hii messages?
Oh,
Unakaa aje? Ulijua tu vizuri nimeleta huyu mtoto kutoka nyumbani, nikuje nimsaidie. Ndiye hata yeye asaidie nyumbani, lakini kumbe hivyo ndo ulikuwa unanifanya.
sasa umependuka hivi ukapenduka kama umeanza kulia. Si unieleze ni nini na happen kwanza? Yes, umenionyesha hapa text yangu.
Hujui kenye ilikuwa ina happen?
So ache ni explain.
Haujui kenye ilikuwa ina happen kwa simu yako?
So ache ni explain.
Mlikuwa mnafanya nini na Nyambu hizo wiki mbili?
Kufanya nini?
Yaani mimi naamka asubuhi, naenda kututafutia, alafu hivi ndo unaweza nifanya.
Relax.
Umepatia mtoto ukimwi.
Si
Ukimwi, Deno umekuwa na ukimwi na huwezi niambia.
ukimwi, mimi ukimwi.
Umekuwa na ukimwi na huwezi niambia.
Sasa okay sawa, ukimwi imetokea wapi?
Yaani umeamua kutumaliza.
Kwani
Despite the fact hakuna kitu unafanyanga kwa hiyo nyumba. Unaniambianga kila asubuhi umeenda kazi, hakuna kazi umeenda.
tulia, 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 tulia.
Then ukimwi.
Niko hapo pati ya ukimwi. Ukimwi imetokea wapi?
Then ukimwi.
Ukimwi imetokea wapi?
Mshaipima ukimwi tangu morning?
Mi udol na yeye bosi baona.
Hatujaipima ukimwi for a very long time.
Azi.
Sababu mimi namwamini, he's a very good man, I trust him. Sasa mimi siwezi jua, ukimwi unatoa wapi?
Yeah, I'm still a good man. Ndio hata nataka kukuuliza ukimwi inatoa wapi?
Mbona unaniuliza? Mi hakuna mwanaume mwingine nishailala na yeye isipokuwa wewe.
Si watu na kwani nimekudishi mara ngapi? Ukimwi umepimia wapi?
Na si ndio hii Nyambu anasema ako na ukimwi na ni wewe umempatia. Mbona unanifanya hivyo?
Ai. Bro, ama mnani prank. Umetoa wapi?
Frank, na si message iko message kwani hii ni nini?
Ah, like message inaweza hii ni
Ah, tumsome.
Usichukue. Angalia, kuna hujui vitu ulikuwa una text na yeye.
aje sasa umeona
Miaka 2, miaka, yani mimi Huyu mtu tulipatana na yeye tukapendana. Nikapata mimba, yes, tukapata mtoto. Lakini juu alikuwa anakaa kwa brother yake na mimi nimelelewa na single mother.
Sasa
Na siwezi taka mtoto wangu apitie vile nimekuwa, like kukua bila baba. I wanted my child I experience that fatherly love. Nikachukua huyu jamaa nikamweka. For the 2 years nimekuwa nikimweka kwa nyumba na provide kila kitu.
ngoja, tukaniweka.
Hakuna siku ashailipa, hata ajui rent ni how much. Ninalipia magharama zote za mtoto, hata ukipata.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Alikuja kwako ama ulienda kwake?
Bro, ngoja.
Nilimleta kwangu.
Ngoja, ngoja. Mbona tu mna turn all of a sudden huko? Alafu unakuja hapo, unaanza tu kuyap vitu kaa hizi. Ati una providing.
Na yap na nina ndio hii prove.
Kwani wapi nilikuwa naenda sahi? Tumetoka kwa nyumba tukijua mimi naenda hivi.
Job gani unaendanga hata sijaiona pesa?
Hujaiona pesa juu hiyo ndio inalipa bills.
Unajua hata rent ni how much?
Sasa umefika kwa rent.
Unajua rent ni, unajua pampasi ya mtoto ni how much?
Come on.
Mimi niko huku nje kila siku asubuhi naamka mapema ndo niweze kuwaprovide huko na mtoto, alafu ukiwa nyumbani na Nyambu hivi ndo mnafanya.
Ah, no, no, no. Na Nyambu, kwanza Nyambu unajua huyu kuzo wako
Nikuprovide hiyo 2 years. 2 years ukaamua unipe ukimwi mimi. 2 years.
ai. Ah, zi.
Ukaamua unimalize.
Sasa umeona ulie.
Hata uweze fikiria mtoto wetu.
Sasa unalia nini? Si ungoje ni explain. Si ungoje ni explain.
Bro, we ulienda roho na huyo msichana kwa nini kwanza?
Ah, zi, mimi sikwenda Ronald.
Si ulienda hadi iko hapo P2 mbona?
First of all, sikiza, ame mention ku provide ati
P2 ilitoka aje hapo?
okay, P2, mimi naweza explain hiyo story ya P2. Ndio nilikuwa nataka kuambia, yu Nyambu, huu kazini yako. Unyambu. Like unajua anaishi na yeye ni kama sister nini nini. So mimi niliona, huyo naweza mchukua ka sister yangu mdogo juu. Mimi aliniambia Nyambu amekaa hivi. Tuko naye kwa hiyo keja, tumesqueeze tu tuko hapo na yeye kwa hiyo keja. Akasema Nyambu uko home anapitia shida mob, ati na naweza msupport, si ndio? Sasa akakuja kumsupport. Mimi Nyambu the only time tunaongeanga ni kaa tuko na yeye hapo.
Unafanya kazi gani mami?
Mi naamka asubuhi, naenda Gikomba na thrift nachukua nguo zile za asubuhi za mapema.
Ai. Mi
Unajua time ya Gikomba ni mapema around 4. Nirudi nizichukue niende soko jioni ya Thika.
ai. Nao zingine unachocha.
Ndio niuze, ndio hata nilipe hiyo rent na nimshughulike. Mwanaume mzima hadi nashindwa nakaa na mwanaume ya nini kwa maisha yangu.
So hiyo ndio excuse yako.
Unanisaidia na nini?
Ngoja, hiyo ndio excuse yako.
Hakuna siku sikupeangi na hakuna kitu unanisaidianga.
Hii Nairobi tunawajua. Mimi ndio maana umeacting weird. So umeona hii ni opportunity kwanza umepatania wapi? Nikaa hata hii kitu ilikuwa plan. Nikaa ulikuwa umeplan tu ndio uniseti.
Huyu anajuana aje na Nyambu?
Azi hata hizi ma message mimi
Anajuana aje na Nyambu?
si ndio nafaa nikuulize. Kwanza hiyo story ya P2.
Mbona unaniuliza na ni wewe unajua story yako na Nyambu?
Nimesikia tu umesema ati AIDS, ati ukimwi, yani ukanitusi mbele ya, nimesema kuna mbele ya kamera unanitusi.
Umeamua kunimaliza.
Yaani sawa mnanianika, si ndio?
Bro.
Sasa ni kunianika, si ndio?
Ona ukipatana
Sasa
Zi.
kama umemeswa tu kubali tu,
Zi.
utangaze
apologize tu.
Ndio nilikuwa najaribu kuexplain.
Ana apologize tu.
nyumbani sasa, watasema nimeleta mtoto huku niue. Ukaamua tu upe mtoto wetu ukimwi, mtoto mdogo hata haelewi hii vitu, ndiye ameanza maisha.
Mtoto mgani Nyambu? Nyambu ndio unaita mtoi.
Nyambu si mtoto.
Kwanza hiyo P2 acha nikwambie story ya Odem. Odem si amekulana na hao mavijana hapo kwa ploti. Si mimi hata ndio nimefichanga, hata najichukia juu nimefichanga story zake sana.
Vijana wiki mbili amekulana na vijana saa ngapi? Unajichukia kwa nini na wewe ndio uliisimamisha? Mbona uliisimamisha?
So mimi kenye najiexplainia hapa ni wewe unaniekelea mastori na Nyambu.
Yaani unatanga tu ukimwi ulitoa wapi? Ukimwi ulitoa wapi?
Ndio nakuuliza, mi udozi na wewe.
Mimi naenda kuhustle, unatanga.
Wewe ulitoa wapi ukimwi?
Kumbe si kazi unaendanga.
Juu kaa niko nayo uko nayo.
Si kazi usiniongeleshe hivyo.
Juu kaa niko nayo uko nayo. Na ngoja.
Si kazi unaendanga. Si kazi unaendanga kila siku.
Si naendanga kazi. Naendanga kazi but sasa
Unaenda kutafuta wanawake uniletee mimi ukimwi.
come on.
Hata sitaki mambo yako, nachukua simu yako iko na huko.
Tulia.
Unaenda yani
No, no, no. Usikie huyu Nyambu. Kwanza sikia bro, kwani rada?
Simu.
kama nimalize na ukimwi. Mtoto wetu atalelewa na nani?
Nimemaliza na ukimwi wapi? Mimi nakaa nikaa niko na ukidi.
Mimi siwezi jua sasa ukimwi mtu ana.
Umetoa wapi hiyo narrative?
Mtoto wetu atalelewa na nani?
Si mimi na wewe. Sasa ufanye usikie.
Wewe mwenyewe uko na ukimwi, usiniguze kwanza, ni mkono iliguza Nyambu.
Come come. Come on.
Achana na mimi.
Sasa unatumia hii kuni blackmail, si ndio? Mumepanga tu hii kitu ni blackmail.
Sasa nimepanga aje mimi?
Haya.
Okay, najua Nyambu wenu ama najua kwenu.
Juu mimi sijui sasa ndio mimi hata naweza kuambia
Ama juu nimekuambia hapa beginning ati unakaa familia inaweza kuwa ati tunajuana wapi.
Come on.
Ah, help tu msichana.
Lakini hii kulia no z. Unatumia kulia kazi. Unatafuta vile utani blackmail. Sisikie. Come on.
Ako blackmail.
Umeamua kunimaliza.
Ama unadai kuenda.
Tebi karibu kuja.
Come.
Umeamua kunimaliza.
Achana naye.
Ah, mimi sitaki maneno yako.
Ngoja hata sija explain story ya Nyambu. So wewe ushaniekelea, usha jump into conclusions.
Achana naye.
Ushaniharibia maisha.
Achana tu atulie tu.
Sitaki mambo yako.
Acha atulie kumemess. Kuna msichana mrembo but
Guys, sasa hamtaki kusikia story yangu. Si sasa si washa reveal hapo, simwache kusikia. Ona, si usikie, usikie.
Story haiwezi msaidia sahi.
Umeniua. Umeniua.
Man, sasa ukimwi ilitokea wapi?
Story acha cool kwanza.
Unajua ndio kitu inanishtua.
Baby girl, hebu come kiasi.
Ah, usinisikie.
Cheki baby girl kiasi tu tafadhali. Ni mimi nakuita tu, si yeye. Come tu kiasi uniexplain. Kubwa, chukua tu nini yako. Kama unaenda kazi enda tu, ache msichana atulie tu.
Hapana, acha tumale eri ikae, lakini aniambie hii story ya ukimwi ilitokea wapi?
Sitaki mambo.
Siku kwa simu, hebu soma hizo messages kwanza ndio ujue kwa nini anakuambia hivyo kabla hata ukae. Piga la kulia tu. Ni explain. Acha ni handle hii situation kwanza. Hii ni sensitive sana. Nikatie tu hiyo kitu ni handle tu tafadhali. Tafadhali nikatie hiyo kitu tu tafadhali.